Kwa sababu hiyo, ningetamani sana ufahamu, hakuna neno unalolisikia kwa bahati mbaya. Kila neno unalolisikia lina malengo kwenye maisha yako. Leo ningetamani nizungumze tu kwa uchache sana kwa habari ya dhamana ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Yaani usije ukamtegemea mtu mwingine aje akusaidie, kwa sababu usipojisaidia hakuna atakaye kusaidia. Kuna watu ambao wanajichukia maisha yao kana kwamba hawajui madhara ya dhambi wanazozitenda. Kuna watu ambao wameshuhudia ndugu zao wakifa na ulevi, wameshuhudia ndugu zao wakifa na ukimwi, wameshuhudia ndugu zao wakifa na magonjwa, lakini dhambi ile ile ambayo iliwapelekea kwenye hasara ndio dhambi ambayo wengi wanakaa na kuitenda. Kwa kusema haya, nataka nizungumze ya kwamba ishi ukifahamu ya kwamba dhamana ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Dhambi unayoitenda ni hasara yako mwenyewe, na ndio maana ifike mahali usitende jambo, sio kwa sababu unatuogopa sisi. Usitende jambo fulani baya kwa sababu ya wewe mwenyewe, kwa sababu ukitenda dhambi ni kwa hasara yako mwenyewe, na ukitenda wema ni kwa faida yako mwenyewe. Kuna watu ambao sasa hivi wako hapa, lakini huko walikotoka nyumbani walikuja wanazini na wake za watu, kwa sababu sasa hivi zinaa na pombe ndio dhambi mbili ambazo ziko kwenye top. Yaani watu wanazini, watu wanalewa, utafikiri kwamba wataishi milele duniani. Lakini ninachotaka muelewe ni kwamba dhambi yoyote ambayo mnayoitenda itakuletea madhara tu, hata kama utaishi muda gani katika furaha. Utaishi muda gani katika furaha, dhambi ambayo utakayoitenda itakuumiza. Na naomba ufahamu hivi ya kwamba wewe ulivyo hapo, wewe sio kiumbe wa kuishi milele. Maandiko yanasema ya kwamba mwanadamu amewekewa mipaka ambaye hawezi kuivuka. Yaani haijalishi ulikuwa ni mjanja kiasi gani, ile siku ikifika hakuna mjanja. Ndio maana mimi kwa akili yangu nasemaga kwamba kufa ni appointment ya kila mtu, lazima aende. Kuna appointment za hospitalini unakwenda kwa sababu walikuita na mganga, lakini pia kuna encounter fulani ambayo utatakiwa kwenda kukutana na Mungu kwenye kiti cha hukumu. Ndugu yangu, nakwambia hakuna la kujitetea, lakini ni matendo yako yatakuwa wazi, ni uzinzi wako utakuwa wazi, ni wizi wako utakuwa wazi, ni kiburi chako kitakuwa wazi, na maisha yako yote yatakuwa wazi. Kisha maisha yako ndiyo yatakayokuelekeza wapi utakapokwenda. Nataka mfahamu hivi ya kwamba Marekani sio kituo cha mwisho kama jinsi mlivyokuwa mnasema duniani kama mbinguni. Hakuna cha duniani kama mbinguni. Bado watu wanakufa. Tumetoka kuzika watatu, walikuwa wanadamu kama wewe, walikuwa na maisha kama ya kwako, huenda hata ya kushinda ya kwako, lakini leo tumewaacha kwenye udongo. Na kuna watu ambao mlilia kudhani kwamba mna huzuni, lakini leo hii jioni bado mnakwenda kulewa, leo hii jioni bado mnakwenda kuzini, leo hii jioni bado mnakwenda kutenda mabaya. Hii ni alama ya kwamba wanadamu wengi ni wanafiki, kwa sababu wewe kama umeona jambo limemuumiza mwenzako na bado unaendelea kulitenda, wewe huyapendi maisha yako. Ifike mahali mfahamu hivi ya kwamba dhamana ya maisha yako ni wewe mwenyewe. Na Marekani sio kituo cha mwisho. Marekani watu wanakufa kama Afrika. Dhambi zilizoua watu Afrika ndizo dhambi zinazoua watu Marekani. Ukitaka maisha yako kuwa vizuri, muamini Yesu, mpokee Yesu. Muda bado ni sasa. Wakati ukipita utaitamani sana neema hii. Wakati ukipita utatamani sana kuokoka. Wakati ukipita utatamani aje mtu yeyote akuambie ndugu, acha maisha haya mabaya, lakini haitawezekana. Kuna neema ambayo watu tunachezea leo, lakini kuna neema ambayo tutaitafuta baadaye. Ndio maana kuna wakati utatafuta wahubiri, utatafuta watu wa kuambia lolote, na kiburi ambacho unakiweka leo. Unasikia wahubiri, unapita tu unawaya chakula. Chakula ni kitu gani? Hawa ambao walikufa hapa sasa hivi hapa hawajaacha chakula hawa. Mimi nataka niwaambie hivi ya kwamba maisha, jambo la kwanza kabisa lazima tumtafute Mungu. Jambo la kwanza kabisa lazima tuishi maisha ambayo yanampendeza Mungu. Haijalishi uko Marekani, haijalishi uko Afrika. Najua watu wengi watanisikiliza, lakini nataka niwaambie mahali popote pale ulipo, jambo la kwanza kutafuta, mtafute Mungu.
Watu mko hapa, wengine mnasubiri baadaye mende mkaongea na mabinti kwenye magari. Yaani wanadamu sijajua tuna ujinga wa namna gani. Huko hapa unangoja usiku uingie ukakutana na binti kwenye gari. Wengine mmesafiri masaa 8 sio kwa sababu ya kuja kuzika, kwa sababu ya mabinti. Bwana turumie, Bwana turumie, Bwana turumie. Wengine mmetoka mbali kwa sababu ya kuja hapa, umbea tu umewaleta. Tuje tumuone aliyeuana. Una taarifa gani kwamba kuna mtu aliuana? Bwana tusaidie. Yaani mnakwenda na dhambi fulani ambazo hamjui kwamba zitawafikisheni wapi. Lakini nataka niwaambie, nawatangazia kwa habari ya haki, nawatangazia kwa habari ya maisha masafi ambayo mlitakiwa kuyaishi. Ukiishi maisha ya dhambi, dhambi itakuchagulia kifo gani itakuchinjia nacho. Kwa hiyo hao wengine wenzetu walitangulia tu, dhambi iliamua tu itawakunja kwa namna hiyo. Lakini naona nisikiliza mahali hapa, unatenda dhambi gani? Unajionaje na ulevi wako? Unajionaje na uzinzi wako? Unajionaje na kiburi chako? Na wengine mabinti hata maadili ndo mmeshaacha kabisa. Nikiangalia watu kushoto na kulia, unakuta maadili yametoka kabisa. Hamna tena cha baba, hamna tena cha mama, hamna tena cha binti. Watu wote wamekuwa sawa. Sasa mimi nawaambia hivi ya kwamba maisha yetu haya yana mwisho. Kuna mipaka ambayo hatuwezi kuivuka. Ifike mahali ujue kwamba unatenda dhambi, dhambi itakuumiza. Na mnielewe vizuri sana. Mimi hapa sitangazi dini, natangaza kwa habari ya haki. Huenda huko hapo unanisikiliza, lakini unafikiri kwamba napigia propaganda Ukristo. Najua mimi Ukristo ni maisha ambayo aliyaishi Kristo. Sijui Ukristo wa kuvalia kanzu, sijui Ukristo wa kuimbia kwaya. Najua Ukristo wa kuepuka dhambi na hata Uislamu wa kuepuka dhambi. Kwa hiyo maisha yako yakiwa ya dhambi, dhambi itakuumiza tu. Dhambi na mwisho wa kilio, dhambi na mwisho wa majuto. Unapita unaangalia tu hivi unasema wale kinachowanyonga pale ni dhambi. Na kwa sababu ni wanadamu ambao hatuwezi tukajiuliza kwa nini anatupata, tunaona kila kitu ni kawaida. Leo vijana, fashion ambayo tunaiona kwenye mtindo ni ulevi. Wengi mnakuja hapa kwenye vigari vyenu hivyo tayari mna makopo ya nani? Ya pombe. Mnayo kabisa. Na mnaona kilichouana hapa asilimia kubwa ni pombe hii. Lakini bado wengine pombe ndio mnaendelea kuinywa. Mimi nawaambia kwamba dhambi na mwisho wa majuto tu, dhambi na mwisho wa mauti tu, dhambi na mwisho wa kilio tu. Cheka uchekavyo, furahi furahivyo, lakini dhambi na mwisho wa majuto tu. Na ufahamu hivi ya kwamba wewe hautaishi milele. Mimi na wewe wote tutakufa. Mimi na wewe wote tunakufa. Mimi na wewe wote tutazikwa. Mke wako unayemwita mzuri, mume wako anayesababisha umkosee Mungu, huyo atakuacha, ataacha na kuwekea kaudongo, anasema tulikupenda lakini kaburi limekupenda zaidi. Anatia kwa maana kwamba nimekusahau. Mwisho wa siku ameanzana na mwanamke mwingine. Ndio maana usipoteze muda wako kumpendeza mwanadamu. Wanadamu wanaonesha upendo wakati bado wako na wewe. Kuna watu walijifanya kulia kule msibani, analia kabisa, utafikiri kwamba atapata mwezi mzima ajala, kumbe wengine wanakula hapa. Hiyo ina maana kwamba mwanadamu ana upendo wa unafiki. Mwanadamu hata kusaidia. Sijasema kwamba uwachukie watu, ila nasema hivi, mwanadamu yeyote anayekutoa kwa Mungu huyo achana naye. Watu wengi wana ushawishi wa dhambi. Watu wengi wanaishi maisha ya ovyo. Watu wengi wanaishi maisha ambayo hawakutakiwa kuishi, lakini kwa sababu kuna watu wanawasapoti, kwa sababu kuna watu wanawaambia unafanya vizuri, wanaendelea kufanya dhambi. Mimi nawahakikishia kwa jina la Yesu Kristo, dhambi ni dhambi tu, haijalishi itakufurahisha kiasi gani. Dhambi ni dhambi tu, haijalishi itakupendezesha. Dhambi ni dhambi tu, haijalishi itakutajirisha, bado ina mwisho wa majuto na kilio. Kuna watu wengine wanaita eti ulimbukeni ndio kupendeza. Yaani ulimbukeni tu, mwanaume unasuka nywele utageuka demu. Mwanaume unasuka nywele unageuka demu. Yaani kuna vitu fulani unaangalia unasema mbona tunapoteza kizazi? Mbembe mwanamke unavaa suruali wapi na wapi, imeshika mimatako, unakwenda kama mwanamke wa klabu wapi na wapi. Tunapoteza maadili, tunapoteza maadili, lakini watu tunachekeana tu. Nipe mikrofoni nyingine. Tunapoteza uelekeo, tunapoteza maisha, lakini huku tunapongezana. Nakwambia mpokee Yesu kabla hujachelewa. Moto wa jehanamu unakuja. Wewe jifanye mbabe kwetu, kuna mbabe zaidi yako. Kifo inakuja na ni appointment ya kila mmoja wetu.
Kifo ukikimbii, haijalishi wewe ni mzuri, haijalishi mrefu, haijalishi umeoa, haijalishi hujaoa, kifo hautakikimbia. Ndio maana tunakuambia mpokee Yesu kabla hujachelewa. Pokea mfumo mzuri wa maisha utakao kusaidia. Bwana asifiwe. Yesu asifiwe. Pokea mfumo wa maisha mzuri. Pokea mfumo wa maisha mzuri. Pokea namna ambayo Mungu alikutaka uishi. Nipe microphone. Pokea mfumo wa maisha mzuri ambao Bwana alikutaka uishi, kwa sababu maisha mengine yoyote nje na hapo utaumia. Namna yoyote nyingine ya maisha ambayo utakayoishi utaumia. Mimi nawahakikishia ya kwamba mimi niliyeishi hapa nilizini na mabinti 40. Mke wangu hapa analijua hilo. Nilizini na mabinti wengi, lakini dhambi ilichonifanyia huwezi ukaamini. Ndio maana nataka niwaambie kwamba hata wewe hapo unaponitizama, ukiendekeza tu dhambi utaumia. Sasa neema zina utofauti. Huenda mimi nilifanya dhambi, dhambi ya kuniua. Wewe pengine ukijaribu dhambi itakuua. Ndio maana ifike mahali, epuka kutenda dhambi kwa ajili yako mwenyewe. Epuka kutenda dhambi kwa sababu ya familia yako. Epuka kutenda dhambi kwa sababu ya wadogo zako, ya watoto wako utakao wazaa baadaye, kwa sababu dhambi huleta laana, na laana hiyo inakaa kwenye damu, inatembea na ukoo kutoka ukoo kwenda ukoo mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, nataka tu kuambia ni kwamba receive Jesus before it's too late. The time is now. The time is now to receive Jesus Christ, because there is a time you won't be able to talk. You won't be able to say anything. So I want you to trust in the Lord Jesus Christ, because it's the only way, truth, and life. I decided to change the language because we have few people that they are not from our country. But we are proclaiming about the glory and the power of Jesus Christ. He came and died to the cross of Calvary just because of my sin and your sins. That's why I'm trying to tell you, receive Jesus Christ before it's too late. People pass away every day. And then we all have the appointment. We all gonna die. So it depends how you live your life. You have to receive Jesus Christ. You have to stop sinning, because the penalty of sin is a death. And then that's why we have to change. We have to change our action. We have to change from our bad reactions. Therefore, we might have eternal life. If not, you know why? You might miss heaven, but you will not miss hell. Unaweza ukakosa mbingu, lakini huwezi ukakosa jehanamu. Yaani ukishajiona tu hujaenda mbinguni, wewe fahamu tu jehanamu inakungoja. Kwa jina lolote la dini yako, kwa jina lolote la dini yako, ukikosa tu mbingu, kuzimu inakungoja. Ndio maana fanya hatua ya maisha yako. Fanya hatua ya maisha yako. Nataka tucheze wimbo kidogo, vijana wangu njooni tucheze. Nataka tupige wimbo kidogo hapa. Nipe simu. Simu yote. Nataka tupige wimbo kidogo tucheze, kisha baadaye tuendelee na kuhubiri. Lakini ujumbe wetu ni kwamba maisha mabaya yana hatari.